Na mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 1 mwaka 2023. Somo la leo linasema tawi. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Isaya sura ile ya 11 aya ya kwanza. Neno la Mungu linasema, basi likatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Masihi alipaswa kuwa na ukoo wa kifalme, kwa kuwa unabii uliotolewa kwa Yakobo Bwana alisema, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Mwanzo 49 aya 10. Isaya alitabiri, basi likatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaisha. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili ya Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Isaya 11 aya ya kwanza, Isaya 55 aya 3 hadi ya 5. Yeremia pia alitoa ushahidi wa kuja kwa mkombozi kama mfalme wa nyumba ya Daudi. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa, na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Na tena, maana Bwana asema hivi, Daudi hatakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli, wala makuhani Walawi hawatakosa kuwa na mtu wa kusimama mbele zangu na kutoa sadaka za kuteketezwa na kufukiza matoleo na kufanya dhabihu daima. Yeremia 23 aya 5 ya 6, Yeremia 33 aya 17 na 18. Hata mahali Masihi atakapozaliwa palioneshwa. Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Mika 5 aya 2. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ningemtambua Yesu kuwa Masihi wa unabii wa Biblia ikiwa ningekuwa hai wakati wa kuwasili kwake? Je, nimemkubali leo kama Mwokozi wangu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.